Na zaidi ya familia 100 katika kaunti ndogo ya Tigania Magharibi, kaunti ya Meru, zimeachwa bila makao kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini.
Hali hii imewalazimu wakazi kuhamia kwingine kutafuta makazi, huku wakitoa wito kwa serikali kuwapa msaada.
Hii ni hali inayotokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Meru. Wakazi wamesema mafuriko hayo yamewawacha bila chakula, makazi au nguo kwa vile bidhaa zote zilisombwa na mafuriko, hali iliyowafanya kukimbilia maisha yao.
Vile mvua ilianza kunyesha kitu saa 6 usiku ikaendelea mpaka asubuhi. Kuamka kitu kama saa 8 hivi nikaona nyumba karibu zote ziko karibu kuloa maji. Nikasikia kwanza nyumba moja maji yameingia ndani, nikatoka nje, nikaita watoto, tukatoka nje tukakaa kando.
Sasa kama saizi nimehama mboma kama 4. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfugo yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja.
Tunaomba serikali ya kaunti tusaidie, angalau tupate chakula, tupate malazi, hatuna malazi, vitanda.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Tigania Magharibi, Faith Morage, hata hivyo amehimiza wakazi kuwa waangalifu, huku akiwaahidi msaada kutoka shirika la Msalaba Mwekundu.
Ukipata mto kama sasa hii barabara iko na hapa, kweli imekuwa barabara, sio? Umeamuka umekuta ni mto. Don't insist.
Wakati huo huo, mvua imekuwa ikinyesha jijini Mombasa na kutatiza shughuli za usafiri katika baadhi ya barabara katika eneo hilo. Mvua hiyo ambayo imekuwa ikinyesha kwa zaidi ya saa 12 na kuchelewesha ratiba ya ziara ya mfalme wa Uingereza kwa zaidi ya saa 1. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imeonya kuwa uwezekano wa kutokea kwa mafuriko katika sehemu mbalimbali hapa nchini, ikiongeza kwamba mvua kubwa inayoshuhudiwa katika nyanda za juu za kaskazini mashariki, kaskazini magharibi na kati inatarajiwa kuendelea hadi Jumapili na kuenea hadi maeneo ya Nairobi, magharibi, pwani na nyanda za chini za kusini mashariki. Jacqueline Macharia, Darubini.